Ndugu mtazamaji, hii hapa ni Buhongwa TV, mimi naitwa David King, International Journalist. Mkuu wa wilaya ya Nyamagana iliyopo jijini Mwanza, Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi amewapongeza wazazi kwa kuwepo kwa chakula mashuleni. Hata hivyo, amesema ni lazima chakula kiwepo mashuleni kwa ajili ya watoto. Awali akifafanua juu ya uwepo wa chakula shuleni, mwalimu mkuu wa shule ya Buhongwa A iliyopo ndani ya kata ya Buhongwa, Mwalimu Oliver Benedict amezungumza haya.
Kwa shilingi 500 mzazi atalipa kadiri anavyoona inafaa. Kwa hiyo wazazi wengine walisuggest kulipa wiki, mwingine alipe wiki mbili, mwingine mwezi. Kila mmoja aliona kwa jinsi atakavyoweza ndivyo atakavyolipa. Kwa hiyo sasa hivi watoto wanapata chakula shuleni kwa mtiririko huo wa namna ambavyo inafaa. Kikao kilikaa cha wazazi tukakubaliana nao. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa makubaliano rasmi.
Wanalipa shilingi ngapi?
Shilingi 500 500, lakini mzazi mwingine analipa wiki, mwingine wiki mbili.
Kwa siku 500.
Tulisema kila mzazi kwa siku ni 500, sahani moja. Kwa hiyo ni makubaliano ya kikao ambayo yaliamua hivyo.
Ambacho menyu yake ni nini na nini?
Menyu yake ni wali maharage.
Mara baada ya hayo sasa, mkuu wa wilaya huyo akapongeza na kuhimiza ni wajibu wa mtoto kula chakula shuleni. Mkuu huyo wa wilaya amezungumza hayo kwenye ziara ambayo anaifanya mtaa kwa mtaa ndani ya kata ya Buhongwa na kwa jiji la Mwanza kwa ujumla, kwa lengo la kusikiliza kero kwa wananchi na kuzitatua, vilevile kuwaambia yale ambayo serikali imefanya na inatarajia kufanya, pamoja na kubainisha miradi mkakati ambayo iliyopo kwa sasa.
Naomba niwapongeze nyewe wazazi. Nawapongeza. Sasa naomba nitoe rai kwa wazazi wote, igeni mfano wa wazazi wenzenu. Na mpunguze maneno kwenye elimu, hata maandiko ya dini yamesema itafuteni mpaka Uchina. Lakini kweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Wazazi siku hizi tumepunguza upendo kwa watoto. Wazazi wako tayari kabisa kuona mtoto wake anashinda njaa, lakini anakaa nyumbani anakula. Upendo umepungua, ni upendo na ni ukatili pia. Mtoto wako wa kuzaa mwenyewe unamshindisha njaa tangu asubuhi mpaka saa 8 jioni hajala kitu. Katoto kadogo elimu ya awali kanakwenda shuleni bila kuweka hata kitu tumboni. Sasa mwalimu amesema lete 500 tumpe uji. Na wewe unapinga mtoto wako mwenyewe. Jamani wazazi wangu. Kwani akiwa nyumbani hali? Wangapi mnaunga mkono watoto wale chakula shuleni? Asanteni sana, Mungu awabariki. Tena tumeshapanga, nataka tung'ang'ane kutafuta mapato ya halmashauri. Tumekubaliana Mungu akitujalia mapato yakiongezeka, tulikuwa tunatamani kule kwenye bajeti ijayo na zingine zinazokuja tuweke hata fedha ya serikali, ili sisi serikali tuanzishe na wazazi mtuunge mkono. Wala hata mtoto awe anapata kila shule kuanzia elimu ya kwanza mpaka la saba kikombe hiki, hata kama atashindwa kuwapa wali na uji utakawakorogea, basi tuchanganye, tuweke kaulezi, tuweke kamtama, tuweke kama mahindi ya lishe, si ndio? Wataalamu wanasema akipata kikombe kimoja ana uwezo wa kustahimili masaa 8. Akipata hata glasi moja ya maziwa ana uwezo wa kukaa masaa 8 tena na akawa na akili bora. Nyie mnasemaje? Kwa hiyo mimi kwenye huu mchango na ubariki, endeleeni. Lakini sisi hapa tunaozungumza tumesaini mkataba na Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunapunguza utapiamlo na kuleta lishe bora kwa watoto wetu. Tumesainishwa mkataba sisi wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Na katika viashiria tulivyopewa ni kuhakikisha watoto wanapata chakula wakiwa mashuleni. Kwa hiyo sio tu kuishia kwenye elimu la saba na awali. Lengo letu ni watoto wote wapate chakula shuleni. Kwa hiyo mwalimu, endelea kuongeza bidii kuhamasisha wazazi na mwenyekiti wa mtaa saidianeni na mratibu wa elimu na viongozi wote, tutengeneze mkakati. Kuna shule hapa mnaweza mkajifunza Njorai. Watoto wote wanakula chakula. Na Njorai wala hawana uwezo, Buhongwa nyewe mna nafuu. Njorai ni watu wako milimani huko, lakini wanajitahidi, wanauza dagaa, wanafanyaje, wanalisha watoto. Kuna shule hapa iko Nyamagana, shule ya msingi. Walianza wazazi wakafanya fundraising. Wakapata chakula cha kuanzia, na mimi pia niliwapelekea magunia 9 ya mchele. Niliwapelekea dengu, niliwapelekea choroko, nilikwenda kuimba nikanunua. Niliwapelekea shehena na mimi kwenda kuunga jitihada za wazazi. Leo ninavyoongea imeshakuwa ni jambo la kawaida. Na ukiondoa chakula pale wewe wapigeni mawe. Asubuhi anapata kikombe cha uji cha lishe, mchana anapata sahani ya chakula. Hebu niambie mtoto wa aina hii. Tunapata utulivu shuleni. Na shule ya Nyamagana ndio inayoongoza kiwilaya kwa kufanya vizuri mpaka kimkoa. Tupigie makofi. Wale Njorai ilikuwa nyuma, sasa hivi wako mbele.
Shule ya Mlimani Sekondari mwaka jana walikuwa tu ni ngapi huko? Mwalimu yuko hapa sasa hivi wamefanya wengi sana. A A A A A. Kwa sababu watoto wana shida, watoto wanafuatilia masomo yao vizuri. Kwa mimi bwana, hiyo mimi naibariki bwana. Hongereni sana, endeleeni na kwa madarasa mengine.